Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa ameanza ziara yake mkoani Geita ambapo amezindua miradi kadhaa ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Amezindua ujenzi wa hospitali ya wilaya hiyo itakayogharimu shilingi bilioni 1.5. Akizungumza na wananchi wa kata ya Nzera wilayani hapo, amesema serikali imeshatoa shilingi milioni 500 ya awamu ya kwanza na unatarajia kufikia mwakani Aprili ujenzi huo utakuwa umekamilika.
RMO, ganga mkuu wa mkoa, nakujua vizuri, wape ramani za majengo muhimu. DMO, kaeni plani wapi mweke jengo gani na lipi na lipi, tena na nyumba za kutosha. Na imradi leo nimesema hospitali ya wilaya, leta madaktari wanao ya hadhi ya wilaya waanze kutoa huduma za wilaya. Lakini pia tumezingatia ratiba kanili, ramani na jiografia ya wilaya hii ngumu. Nimeitembea mpaka nimeanza Katoro huko mpaka nimekuja huku Nzera, ramani hii haijakaa vizuri.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo hilo Joseph Msukuma amemshukuru waziri kwa kuzindua hospitali hiyo ya wilaya.
Si ndwele, tumefurahi umezindua hospitali ya wilaya. Ungekuja hapa jana mpaka saa 4, kila mtu alikuwa anatoka nyumbani kwenda kusoma kibao kimeandikwa hospitali kituo cha afya.
Naye naibu waziri wa ofisi Rais TAMISEMI Mwita Waitara amewasihi wazazi kuhakikisha wanawapeleka watoto wao wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwakani.
Kumekuwa na elimu msingi bila malipo, uandikishwaji na watoto wengi wamefaulu. Tunatarajia mwakani tunapokea wanafunzi zaidi ya asilimia 85 kuelekea 90 ambao wamefaulu. Wale ambao watapangiwa shule mikoa yote, wilaya zote, kata, vijiji na vitongoji wameelekezwa lazima waingie kidato cha kwanza.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu amewataka wananchi kujitolea kuwekeza kwenye mapori ya akiba ya Kimisi, Biharamulo, Bulingi, Rumanyika na Ibanda ambayo yatabadilishwa na kuwa hifadhi za taifa ili kuongeza pato kwa taifa.
Ametoa ombi la eneo la Rwande ambalo kimsingi ni eneo la hifadhi, na tayari watu wetu wa idara ya misitu tulikwisha waagiza kuja kulipitia na kulitazama, na kwa sababu maombi hayo yako wizarani, nimwombe Mheshimiwa Msukuma aendelee kuwa na subira, kwa sababu mchakato wa kubadili maeneo haya na kuwapa wananchi hauishii tu kwenye maombi sehemu kama hii, lakini kwa kuwa swala hilo liko wizarani, basi taratibu zingine zitafuata. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tulipo ni kama kilomita 15 kwenda katika hifadhi yetu ya Rubondo. Rubondo ambayo ni National Park ni kisiwa, na mtu ili afike Rubondo kwa kutokea Geita anapita katika kijiji hiki, katika kata hii.
Pia waziri mkuu amewaasa wanaume kujitokeza kupima VVU ili kujua afya zao mapema na kuacha kuwategemea wanawake kwenda kupima peke yao.